Ya Tanzania ndiyo nchi ambayo kisayansi, kihistoria, kibibilia na kimazingira inaonyesha dhahiri kwamba ndiyo iliyokuwa Eden, ndiyo nchi ambayo mwanadamu wa kwanza aliishi. Hasunga akiwa waziri katika serikali ya awamu ya tano alizungumzia vipimo vya kitaalamu vilivyofanyika na wataalamu wa Kiafrika na dunia na Tanzania, na kuona lile fuvu lililopatikana Tanzania ndilo linaloonekana mwanadamu aliyeishi Tanzania ndiye wa kale zaidi, ama ndiye chanzo, ndiyo chimbuko na chanzo cha wanadamu wote, na saba zote za wanadamu zinaonekana zilitokana na yeye. Lakini madini, mbuga za wanyama, milima, mazao, mito, maziwa na mengine mengi yanaonyesha dhahiri nchi ya Tanzania ndiyo nchi na ndiyo taifa teule la Mungu. Lakini kinyume na hayo ni yale mazingira ambao ndiyo taifa pekee kwa msaada mkubwa wa Mungu na uthubutu wa Rais Magufuli aliyetangulia, ndio nchi ambayo ilikwenda kinyume na sheria yote ya dunia ambayo kwa vyovyote vile sheria husika ina makusudi maovu, na hasa kwa bara la Afrika, lakini zaidi sana kwa nchi ya Tanzania, ya kwamba pasipo kificho kabisa iko mijadala inayoendelea hata kwa baadhi ya wazungu, na iko hewani, iko mtandaoni, iko peupe kabisa, ya kwamba mpango wa chanjo ni mpango mahususi kwa ajili ya kupunguza population ya watu duniani. Hilo ni jambo la kwanza, na hasa wa Afrika. Zungu fulani anajadiliana kwamba lengo ni kupunguza watu weusi ama wa Afrika bilioni 3. Kwamba huo ndio mpango wa Bill Gates. Lakini pia jambo la pili ni kutaka sasa kuondoa uwezo wa mwanadamu kuamua, uwezo wa mwanadamu kuamua mwenyewe, na kwamba sasa ataamuliwa na mapenzi ya wanadamu. Maanake sasa miungu watakuwa wanadamu. Nachoongea ni kwamba Tanzania ndiyo ngome ya mwisho ya mpinga Kristo aliyekuja kwa jina la chanjo, na atakayelihujumu taifa hili kwa maslahi yake binafsi au kwa kujali maisha yake, kuona afadhali yeye aishi, watu wengi wafe. Sipendi kuombea dua mbaya mtu afe, hata kama yeye anataka kuua wengi. Sipendi kuombea dua hiyo, ila nachosema tu, na ndio maombi ambayo nimesema kanisani, wale wanaomba kila wapatapo nafasi, lakini pia nahamasisha na mtu yoyote anayejua Mungu yuko awe anaomba na kusema, yeyote atakayelihujumu taifa hili kwa maslahi yake ama kwa woga wa maisha yake, akitamani yeye aishi, wengi wafe, mkono wa Mungu na uwe juu yake. Ni kweli wazungu wana teknolojia, Wazungu wana nguvu kiuchumi. Wazungu wanaweza kakusapoti na ukaishi kwa namna zote unazotaka. Wazungu wanaweza kakusaidia kuwaumiza, kuwatesa, kuwaondoa watu wote ambao wanaweza wakawa kinyume cha mipango yao. Lakini ijulikane kwamba Mungu akiruhusu waondoke, wateswe, waumizwe watu wa aina hiyo, haiashirii wazungu wako salama ama yoyote atakayewasaidia kwa namna yoyote iliyo na kusudi baya ovu kwa ajili ya wanadamu wengine kwamba watakuwa salama. Aidha, kabla hawajatekeleza kusudi lao na nia yao, litakuweko jambo linaloweza kutokea juu ya maisha ya watu hao wanaoweza kuwa upande wa kusudi ovu na baya juu ya maisha ya mwanadamu. Ama hata wakati mwingine baada ya kutokea wametesa, wamefunga, wamepiga, wamewaua watu wote waliokuwa wanakuwa kinyume na makusudi maovu ya wazungu ambao wanataka sasa wajiite ni miungu. Mmoja kati yao anataka awe ndiye Mungu, ndiye atakayeongoza mwanadamu alale saa ngapi, ale saa ngapi, alale wapi, azae mtoto wa aina gani, asizae. Kuna mtu anataka awe Mungu kwa njia ya chanjo. Kuna mtu katikati ya wazungu, kuna mtu ni mtu ana nguvu ya kiuchumi, ana nguvu ya kiushawishi, anajua ni mtu. Chanjo ni biashara, ni kazi ya mtu, ni kazi ya mtu. Na Tanzania ndio nchi ambayo imetumiwa na Mungu kwa sababu nilizozitaja pale mwanzo. Hili ndio taifa teule la Mungu, ndio nchi iliyotumiwa na Mungu kufanya huu mpango. Nchi kadha wa kadha ziutazame kwa jicho lingine. Mimi na watoto wenda kwenye mabara yote kote duniani, wananipa information za nini kinaendelea. Mmoja anasema kule Canada kituo chote cha kutolea chanjo bila kujalisha ni AstraZeneca, sijui ni nini, sijui ni nini, kituo chote cha kutolea chanjo kimepigwa marufuku, kimeondolewa kabisa lile eneo, na kwamba haitakiwi tena aina yoyote ya chanjo. Korea Kusini, hizi ni habari ambazo haziwezi zikatangazwa. Sasa kama ni eneo hilo tu, ni jimbo hilo tu, huko Canada kwingine yanaendelea, ila ni kwamba ilitangazwa kwenye vyombo vya habari, kwenye moja ya redio pale, iliyosema vituo hivyo viondolewe kabisa. Sasa kama majimbo mengine na maeneo mengine yanaendelea, hiyo ni habari ya kutoka Canada. Lakini kijana wangu mwingine ambaye yuko Korea Kusini alisema baada ya chanjo zile za mwanzo wazee wengi walikufa. Baadaye Korea Kusini ilipiga marufuku kwenye mipaka yake kuonekana kitu kinachoitwa chanjo, kwa sababu kumfanya mtu kompyuta, hicho chuma kinachoingizwa kwenye mwili, kwa mujibu wa shuhuda za wengi waliochanjwa, mara akiweka balbu inawaka, mara akiweka shilingi inajishika, hicho chuma kinaenda kuingiliana na mfumo wa damu. Sasa Mungu muumbaji, Mungu aliye na wivu, hawezi kuruhusu vitu hivi bado vifanye kazi sawa sawa kwenye mwili wa mwanadamu. Lazima kimoja kiwe na nguvu ya kuathiri mfumo wa kawaida wa kingine.
Nachosema na ninachombea, najua wazungu wametuharibu mpaka tunavyopongeza mpaka tunapongeza uharibifu. Tunaona uharibifu ni teknolojia, uharibifu ni akili. Wametuharibu, wametuingizia vitu vingi vinavyoitwa vya kitaalamu, wametuingizia vitu vingi tunavyoita utaalamu mpaka tunajipongeza. Sasa kuna matamko ambayo Yoweri Kaguta Museveni, baadhi ya watu walioko Qatar, baadhi ya watu walioko India, menipa taarifa hizo watoto wangu. India hii ambayo wameikarakasha na hii corona, ambayo wanajua wenyewe hiyo corona, sababu katika nchi ambazo walitamani hiyo corona ikite mizizi, itimize makusudi yake, waliosema mizoga itatapakaa barabarani ni Tanzania. Hatujatumia chanjo, hatujatumia barakoa, corona haijaingia. Sasa hiyo corona ambayo inazunguka tu mipaka ya Tanzania, Zambia hapa wamefungia, shughuli nyingi zimesimamisha, Kenya, Uganda, Rwanda, yani na Malawi hapa kidogo, baada ya kuja huyu rais mwingine kaisimamisha simamisha hii corona ambayo ukiinunia, ukikatalia, ukakatalia njia zake, haina uwezo wa kuingia kwenye hiyo nchi. Basi ndio corona ambayo kila iliyo hizo njia zilizoruhusiwa ambazo ziliitwa za kitaalamu imeumiza sana, kama sio maisha ya watu moja kwa moja, basi uchumi wa watu na hali za watu. Sababu lengo aidha ni watu wafe ama watu wapungukiwe sana na baadaye wawe wahitaji sana na wawe radhi kufuata masharti yoyote. Nasema siombei na wala sipendi limkute yoyote baya, lakini atakayelihujumu taifa la Tanzania ambayo ndio ngome ya mwisho, ngome pekee, ndio nchi pekee ambayo Mungu ana maagano nayo, ambayo yamevurugwa vurugwa tu hapa katikati na wazungu kwa sababu zao. Na sasa wazungu wenyewe wanaitaka Tanzania ili warudi kwenye nchi yao ambayo wanaishi wao, ndio wanadamu wa kwanza. Lakini wengine sisi tunajua wazungu ni second selection. Sababu ukiangalia hii ngozi ilivyo na uwezo wa kuhimili mikiki mikiki hatari za kila namna, unakuja kujua kwamba huyu ndiye mwanadamu wa kwanza, huyu ndio kiumbe wa kwanza. Sasa watoto wangu, niambia, yamejaribiwa kutamkwa matamko hayo nchini Katari. Mmoja alisafirishwa kibabe kutoka Dubai kuja kwao, lakini mwingine kutoka Qatar aliambiwa hata kwenda duka lolote mpaka achanjwe, hatauza hata nunua mpaka achanjwe. Lakini pia juzi hapa tumemsikia Yoweri Kaguta Museveni akisema hakuna mwalimu atakayerudi kufundisha mpaka achanjwe. Akasema no vaccinated no job. Sasa tunahusisha na maandiko kwenye Biblia bayo katika Ufunuo 13 mstari wa 14, 15, Biblia inasema akapewa pumzi, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao vya nyuso zao. Watiwe chapa katika mkono wako. Hii Biblia naye wafanya wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au kipaji au vipaji vya nyuso zao. Au manake sasa imeonekana hapa patakuwa shida kuchoma sindano kwa kuwa imepita kwa njia ya chanjo. Imepita kwa njia ya chanjo. Kwa imeona basi wapitishe kwenye nyama hapa. 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Uviko. Uviko, lazima kila mmoja ajulikane ana chanjo ya uviko, ana chapa ya uviko ya mfalme. Uviko ni mfalme, ni mfalme. Uviko, uviko, uviko kichwani. Ndio maana unaona ina pembe ile, ni uviko. Aoni haya kwa sababu ana nguvu ya kiuchumi. Ameona aje sawa na maandiko yalivyosema. Hatishwi na mtu sababu ana nguvu kiteknolojia, ana nguvu kiuchumi. Naona Biden ameenda Urusi, jamaa bishi lile mekuja limemsalimia kwa mkono, amna cha barakoa, amna nini, twende tuongee. Acha uchizi huo, acha wizi huo, kaibiage kachezeage wengine kule, sisi hapa twende tuongee kikawaida, tumekutana wanaume watupu. Putin, moja wa wanaume waliosalia duniani wanaoamini kwenye utu kuliko kwenye utajiri wa kuonea watu, kuua watu, kupunguza watu, badala ya kubadilisha mindset za watu. Sema mwanaume, au ndio wanaume waliosalia duniani, wanaume. Tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Ujue kwa nini panatajwa hapa ndipo penye hekima. Kwa nini panatajwa kwamba penye hekima? Yeye aliye na akili na ihesabu hiyo namba ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Aliye na akili. Kwa nini ikatumiwa aliye na akili? Kwa nini ikatumiwa aliye na akili? Tanzania imeshtua nchi nyingi duniani zitilie shaka mpango wa korona na mpango wa chanjo. Tunawaomba, tunawasihi viongozi ama wenye mamlaka, msitutie mikononi mwa wazungu. Kwanza wana hasira na Tanzania. Kwa nini? Imezuia, imeharibu, imewaingiza hasara. Wana hasira sana na Tanzania. Sio baadhi ya watu wachache tu akina Mbarikiwa sisi. Ha? Kwanza Tanzania yenyewe wanaitaka. Tanzania yenyewe wanaitaka. Kwa hakuna atakayebaki. Mimi nawaambia, kuna vimbelembele tutakaoanza kuondolewa, kupotezwa, kufungwa, kuteswa, kuuawa. Lakini si kana kwamba kuna mtu utamsaidia mzungu kutekeleza mpango wa kuangamiza Waafrika wenzako na kusema Mungu amempiga, unampa majina ya kila namna, alikuwa dikteta, alikuwa Freemason, alikuwa anatumiwa na mashetani. Si kana kwamba ukimsaidia kutekeleza jukumu hilo, wazo hilo, wewe utabaki salama.
Sura ya 4 kitabu cha Esta mstari wa 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Ninaongea na watawala, naongea na wenye mamlaka, naongea na wabunge, naongea na mawaziri, naongea na wakuu, naongea na watu wote mnaohusiana na usalama wa raia na watu wa Tanzania. Bila shaka mmefika hapo si kana kwamba mmesoma sana kuliko wengine, si kana kwamba mnafaa sana kuliko wengine, lakini lengo, nia, maudhui, madhumni ni kwamba pengine mlijipambanua, na ndivyo tunavyotakiwa kuamini kwamba mmekuwa mbele ili mtuokoe na maangamivu, ili mtulinde, ili msitutie kwenye mikono ya maadui, ili msituangamize, bali mtengeneze mazingira ya kuishi na kuwa salama. Bado tuko kwenye kipindi cha mpito, cha majaribio magumu, ambacho mnahitaji mweke chini maslahi yenu, mweke chini kujijali na kutazama nyie lazima muishi hata wengine wakifa. Mvae falsafa kamili ya uongozi kwamba ni nyie kuangamia, ni nyie kupotea, lakini msiwaweke kwenye hatari na kwenye majaribio watu wenu. Lakini maneno ninayoongea ni kwamba ninyi msipojua kwamba mlipata uongozi kwa ajili ya wakati kama huu, kulinda, kuponya, kuokoa taifa teule la Mungu ili liwe sababu ya wokovu kwa mataifa mengine, niye mkaona afadhali Magufuli kafa, alikuwa mjinga, kwa mjinga, shauri yake, sisi hatufi, heri wafe wengine sisi, kwa sababu hiyo chanjo nadhani wengi mmeshasikia madhara, mmeshasikia madhara. Wanasema inakinga, lakini bado Saudi Arabia wanasema waende watu 60,000 badala ya milioni 2 kuhiji, na bado wakae umbali ule ule. Ila wao wakiamua wanakaa jirani, wakiamua wanasalimiana, wakiamua wanakumbatiana, wakiamua yani, wakiamua wao wakijisahau, kwa sababu hila uongo ni kitu ambacho hakihitaji kudumu muda mrefu. Kikidumu muda mrefu lazima kikuchanganye, lazima na wewe mwenyewe ujivuruge, sema eh. Kwa ni wazi kwamba chanjo haikingi, haina faida yoyote, yani hakuna aliyechanjwa yuko safe, ila kuna waliochanjwa walioathirika. Kwa nawaonya, ninawasihi msiweke Tanzania mikononi mwa makusudi maovu kwa sababu ya vidora, vipesa fulani, vipesa vinavyoitwa vya kusaidia chanjo, sijui vimikopo vya kukopesha nchi maskini, sijui vikwazo. Tanzania ni nchi inayoweza ikajitegemea zaidi ya 100% hata pasipo magari, hata pasipo mashine. Ina kila kitu kinachoweza kuendesha maisha ya mwanadamu zaidi ya miaka 400 hata pasipo mashine. Ninyi mlifanywa, mmejifanya, mmefanywa na Mungu au na watu, ama mmejifanya wenyewe kuwa viongozi kwa wakati kama huu. Lakini ninyi mkijali maisha yenu, ninyi msipojua ukubwa wa hatari, mkatutia kwenye mikono ya makusudi maovu, Mungu anaweza akatuokoa kwa njia tofauti na njia yenu. Mungu anaweza akatuokoa tofauti na njia yenu. Nasema hivi kwa sababu na ijulikane kwamba hakuna kinachofichika duniani. Tunafahamu kuna baadhi ya watu waliojaribu kuuchochea mpango huu kwa siri mahali fulani, kwenye nchi fulani, sitaki niingie ndani sana hapo, na wakihisi namna nyingine ya kukataa mpango huu ilikuwa na makosa, wakaamua wajaribu kuuchochea kwa siri. Wamepigwa kipigo fulani cha mbwa mwizi ambacho hatufurahii kipigo cha aina hiyo, lakini hii dunia huwezi ukaficha uovu kwa muda mrefu, huwezi ukaficha makusudi mabaya kwa muda mrefu. Kwa hiyo ujue tu yeyote ambaye unashiriki mpango wote wa kuingiza kusudi hili kwa njia mbaya, basi kuna mahali watu wamejaribu kuingiza kwa kusudi hilo, kwa sababu tu lina posho kubwa, lina posho kubwa, lina posho kubwa. Ni yoyote anayeweza kuchakiza, kuchangia, kuchochea huu mpango anakula posho kubwa. Basi kuna watu wamekula hilo posho, limewatokea puani. Wengine wamepoteza uhai wao, na wengine hasara ya namna nyingi sana, nyingi sana. Hii ni Mungu alikuwa anatuma ni message kwamba mkono wake upo duniani, upo duniani. Na kwenye mazingira ambayo Mungu anataka kuyatumia kuokoa watu, anayatazama sana, anayatazama sana. Hivyo tumeweza mpaka hapa, tumeweza. Nchi za wenzetu kipande kikubwa za huko nje, kama ni vaccine na vitu wamefutilia mbali hivyo vya kutoka huko, wanajifanyia na wenyewe mablangata blangata za kwao humo, kama alivyosema Polepole. Na sisi ni kufanya blangata blangata humu, unaitaka kujifukiza kajifukize, kwa sababu ni blangata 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 blangata, mambo yaende. Lakini mlio kwenye mamlaka, msitutie kwenye mikono ya waovu, msitutie kwenye mikono miovu na makusudi mabaya. Tunaamini mmepata, mmefikia uongozi, ajira, kazi mlizo nazo. Sio kwamba mnastahili sana, mmesoma sana, mnastahili, ni bora sana kuliko wengine, lakini huenda Mungu alitaka kutumia ninyi kuokoa taifa la Tanzania, kuokoa Waafrika na kuiokoa ulimwengu, kuokoa ulimwengu. Ila ninyi mkijali maisha yenu, mkijali maisha yenu, mkajali malengo na mipango na ajira na nafasi zenu, hata kama kutakuwa na hasara za watu wenu, Mungu atatuokoa kwa njia nyingine. Lakini msemaji hapa anasema, lakini si kana kwamba ninyi mtakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu tunashtaka ili moja katika Esta hiyo hiyo 3 mstari wa 18, wa mstari wa 8. Hapa nimekusomea 4 mstari wa 14. Sasa nasoma 3 mstari wa 8. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Hii ndio mijadala ambayo tumeshajadiliwa Tanzania. Tumeshajadiliwa.
Kwamba ni kitaifa kilichopingana na sheria za mataifa yote, na kwamba kitaifa kinachohitaji kupotezewa mbali kabisa. Nasema mlio kwenye mamlaka, msilihujumu taifa kwa makusudi au kwa kutokujua. Tuko safe, tuko salama pamoja na Mungu, si pamoja na chanjo, si pamoja na utaalamu wa kitaalamu uliopandikizwa na wataalamu wa magharibi na wakaamua wawite ndo utaalamu. Na wasisa duniani wapitaji, tusitumie ubabe inapotolewa maelezo kama haya. Tusitumie ubabe, tusitumie ubabe, tusitumie ubabe, tusitumie upotoshaji, tusitumie uchochezi, tusitumie uchonganishi. Wote duniani tunapita. Twendeni tuuende ulimwengu kwa maneno ya Daudi. Ni kweli hatuwezi, ni kweli wadogo sana, lakini pamoja na Mungu tunaweza. Daudi baada ya mabishano na Sauli kwamba mimi naweza nikampiga Mfilisti, na Sauli amemruhusu kwenda kukabiliana na Mfilisti aliyeitwa Goliath, ambaye muda unitoshi ningekusomea maandiko kwamba huyu Mfilisti ni mtu wa vita siku nyingi. Sauli akamwambia, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 33, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Ni kweli hatuwezi kushindana na mzungu, wanaitwa wakubwa. Ni watu wenye teknolojia siku nyingi, ni watu wenye mipango ya siku nyingi juu ya hiki wanachokifanya sasa. Lakini wao wanatujia kwa teknolojia, wanatujia kwa mipango ya zaidi ya miaka 2000 kuja kutimiza hiki wanachotimiza leo. Sisi kwa kweli tukiamua tutumie hapa, Sauli akajaribu kumvika Daudi, mstari wa 38, Samueli wa kwanza 17:38, kumvika Daudi mavazi ya vita. Sisi tukiamua na sisi tuvae chanjo na hayo mengine mengine tuvae ili tujikinge, havitatutosha sisi, havitatusaidia sisi, havikutusaidia wala havitatusaidia. Hapo mwanzo ilikuwa madaktari wanatishwa wasiseme wagonjwa wa korona. Sasa nadhani sasa hakuna anayetisha. Nadhani hakuna anayetisha, anayewatisha madaktari. Sasa bado hatujaona wagonjwa na vifo, sababu inawezekana kule mwanzo ilikuwa eti vifo vina watu wanazika usiku. Sasa hakuna mtu anayelazimisha watu wazike usiku. Naishi kwa sasa hakuna. Naishi hakuna. Lakini huenda hatuoni sasa hivyo vifo mabarabarani. Hatuoni hivyo vifo. Ndio maana mimi nishtukia hata hii mikutano hii ya wazungu ambayo wanaifanya kwa moyo mmoja nchi nzima, kwamba isije ikaisha hii mikutano ndio tukaanza kusikia hey. Ha? Wasiwasi ni akili. Kama nilikuja kufanya mikutano ya neno la Mungu na kuhubiri kwa Mungu, amen. Ila kama wanalao lingine humo katikati, nachosema Mungu yuko. Mungu yuko kwenye taifa la Tanzania kwa njia yoyote na makusudi yoyote. Mungu yuko, ndiye mlinzi.
namba moja wa taifa hili. Sasa sisi na makorokoro inaitwa kujikinga, kujilinda, sisi hatuwezi, hayatufiti. Sura 38 Daudi anavikwa vazi, sisi hayatufiti. Sisi twende. Uliamini mizimu, uliamini kujifukiza, uliamini kwa waganga, uliamini chochote ulichoamini, Mungu yoyote, ila tumevuka. We nenda na Mungu wako uliyemwamini, nenda na Mungu wako uliyemwamini, ila tumevuka, kwa sababu vyote, chanjo, barakoa ni miungu, si ni vitu vinavyoonekana vinaweza vikatulinda. Kwa na chochote ulichokiamini wewe ni Mungu. Hebu tuende na Mungu, kila mtu Mungu aliyemlinda na kwa namna aliyomlinda. Tanzania bado tuko salama mikononi mwa Mungu, tuko salama. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Tanzania uliowatukana. Twendeni kwa jina la Mungu wa majeshi ya Tanzania ambayo tumetukanwa, ni nchi maskini, na wakati tumefanywa masikini kwa propaganda na mbinu nyingi. Tuna maziwa, tuna bahari, tuna mito, tuna milima, tuna mimea, tuna wanyama, tuna kila kitu, tuna chuma, tuna madini. Tunaambiwa ni maskini kwa sababu ya majaribio, mapropaganda ya kila namna, na tumejikubali hivi. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana yuaja. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha.